Sasa twaanza upya nyumba. Nyumba yenye mke wako inakaribiwa vipi? Inaingiwa vipi? Ina dasturi gani? Kimila na kidasturi na kimikao, njoo kwa siri siri, taka kumjua yuko wapi, yuko jikoni au yuko huna ruhusa. Kwanza huna ruhusa kufanya hivyo Kiislamu. Mtume amezuia kuingiliwa majumbani wanawake ghafla. Masahaba wamekuja usiku, watoka vitani, wameingia usiku, wataka kuona Mtume ambia no, hakuna kuingia majumbani usiku, majumba yana aibu, mke wako hakujua unakuja, kwa hivi asende, usende kwenda ukampata nyele hakuchana hivi hakuhivi no. Kwa wakati huu wa sasa kidogo mambo haya twaweza kupata, tuna mawasiliano, naja niko hapa, niko Mtito, niko wapi, niko Voi, niko kufanyaje, ndio. Lakini ilipokuwa hakuna mawasiliano hivyo, si ubabe, kimikao ni ubabe. Yule nitakwenda kumwangalia ghafla, kama milango imefungwa kwa ndani, imefungwa kwa nje, kama imefungwa kwa nje yuko mtu anatoka. Hapana, hakuna Kiislamu upumbavu huo. Ikiwa wewe una mke wa kumfungulia watu milango wakitoka, unkazi naye gani? Si umwachie wao wafungulia. Kwa hivi inda audatika lilmanzil, sasa twenda nyumba ya mtu aliyeoa yaingiwa hivi. Inda audatika lilmanzil, unapo umetoka kazi, umekwenda kazini, umekwenda hospitali, umekwenda shughuli, umekwenda hivi, umekwenda safari, unaporudi nyumbani, ibhath anha, kitu cha kwanza kabla hujaweka koti, ibhath anha, mtafute mke wako, awalan wa qabla ayya shay'in, kabla ya kila kitu. Najua wengi sasa kanatuletea utumwa tena nyumbani kwangu bwana, anatafuta tafuta nini? Sikiza hikma yake. Ukiingia nyumbani, kitu cha kwanza ibhatha anha, tupa kila kitu. Yuwapi fulani, yuwapi Zakia, yuwapi Rukia, yuwapi Umar, yuwapi Umra, yuwapi Fatma, yuwapi? Jitie kama wazimu vile chumbani, sitting room kumpata hapo, hukumpata, yuko bathroom, mfuate huko bathroom. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Si utumwa, ni kwamba waandishi wa tabia wanaliona hili lina role kubwa sana. Mwanamke apate kuelewa kwamba katika nyumba hii vyombo vyote vilioko, umemsikiza Mtume kwamba ad-dunya mata'un wa khairu mataiha almar'a. Vyombo vyote vilioko, vyombo vyangu, chombo changu bora hapa ni mke wangu. Yuko wapi? Sikungia sana sana TV news, nishaona uchaguzi ulikuwa wa kuhusu nini? Kisha kuja mambo uchaguzi, mke wako yule mwanamke. Siwafundishi tricks, lakini nawaeleza yule mwanamke kwa kuona wewe ukiingia ndani ya nyumba anayeulizwa ni yeye, utapiga ndege 10 kwa jiwe moja. Tusikizana ndugu zangu, tusikizana. Jambo la kwanza, ikiwa alikuwa amejifundisha tabia ya kutokatoka, ikiwa yeye ni mtu, ikiwa mumewe hayuko na yeye ni mtu wa kutokatoka, tabia hii akihakikisha kwamba imefanyika kweli, ukiwa wewe uko nje na hujulikani waja saa ngapi, kutoka kwake kutapungua. Akiingia huyu, tusikizana vizuri. Na ikiwa limempata la kumtoa kweli, kwa bahati mbaya amekuja nyumbani, amepata alama za kuwa wewe ushafika, ameona viatu, ameona nyayo zako, ameona gari imepaka, ameona baskili imepaka, ameona skuta imepaka, ameona mikokoto ya tukutuku pale, basi hofu yake, ikiwa ni mwanamke amezoezeshwa tabia hii, ataanza na wafanyikazi, ameniuliza, au watoto wake, babako anashangia, ameniuliza babako, mama nkuuliza, la ilaha illallah, mtume hivi.
Ni kweli si kweli? Wewe waiona ntabia shekha nini atuletea sasa? Niwaulize hao, mimi niache bwana kuangalia gari. Kuna mtu ungia kwanza akaenda kupapasa mbwa wake Jimmy, halo Jimmy, unshindaje? Mama alikupa maziwa, halo, ukamtafuta paka. Kuna mtu afuga kasuku ati wallahi huyu kasuku wetu aniita siku hizi bwana, amejua jina langu bwana, namsikia Hamad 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 Hamad, ati yeye na kasuku wapendana. Kama waamini kweli wewe na kasuku mapendana, akishakuita jina mfungulie mlango. Kama waamini kweli ya kupenda huyu kwa sababu ya kujua jina lako, mfungulie mlango, ndio utakapojua kwa kumpiga wrong number. Ni kweli si kweli? Kwa hivi kasuku wewe ona, kwa kumpa pilipili, kwa kumpa sijui vitu gani, ndio amekuwa mpenzi wako mkubwa. Kasuku ana mjomba wake bwana, kasuku ana mamake bwana, kasuku ana mti wake bwana, kasuku ana majani yake bwana, kasuku ana maji yake bwana, ayatamani umemfunga hapa hati kwa kuwa yuita hata Hidaya yuamwita siku hizi mtoto wetu Hidaya, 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 Hidaya. So ukiitwa Hidaya na kasuku, itwa na mume wako. Kwa hivi hebu fungua kile kijikeji ukajinyosha kidogo, kisha urudi umwangalie kasuku mnayependana. Tusikizana, tusikizane, tuko pamoja. Kwa hivi mwanamke waandishi wa habari za tabia za majumbani wasema akizoezeshwa tabia hii, yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu? Yuko wapi? Mbona hayuko hapa? Mbona hayuko sitting room? Mama yenu yuko wapi? Angia kabatini, jitie wazimu ule. Lakini usimtezeshere, atakuangalia, akikuona huna maana na hii tabia atakuatia mwenyewe. Una nini wewe mwana, mbona una wazimu? Si mimi niko hapa. Nini? Lakini akijua ni lazima kwanza utie nia kwamba mimi nataka fanya hii, yeye kwako wewe umemuuliza, kwake yeye hii umemjali. Nyumba ina vyombo, nyumba ina masofa, nyumba ina ma TV, nyumba ina mashallah decorated na kila kitu kiko, lakini hukuona isipokuwa yuwapi mke wangu, yuwapi mama yenu, yuwapi hivi shangazi yenu, yuwapi, yuwapi, yuwapi. Hili ni jambo moja lililowekwa muhimu. Hatuna wakati wa kuyapanua sana kwa sababu wakati umefinywa. Tutakwenda speed speed kidogo.